Mbingu si rahisi hivyo wapendwa. Mbingu ni kitu kigumu, wanaingia ambao wana nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na ni nguvu za kiroho, na mpaka ujazwe Roho wa Bwana ndani yako, unene yaliyo ya Bwana, makusudi ya Bwana, si mapenzi yako. Bwana asifiwe. Ukiendelea chini pale anasema, basi naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa yaanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala sianguki katika mkono wa wanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni, nao wakaanguka wa Israeli watu 70,000. Naye Mungu akatuma malaika aende Yerusalemu ili kuiangamiza. Na alipokuwa tayari kuangamiza, Bwana akatazama akaghairi katika mabaya, akamwambia malaika aharibuye, basi yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Naye malaika wa Bwana akasema karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi akainua macho yake akamwona huyo malaika wa Bwana amesimama kati ya nchi na mbingu, naye alikuwa na upanga wa wazi mkononi mwake umenyooshwa juu ya Yerusalemu. Ndipo Daudi na wazee wakaanguka kifudifudi, na wamevaa nguo za magunia. Daudi akamwambia Mungu, je, si mimi niliyeamuru watu hawahesabiwe? Na mimi ndimi niliyekosa na kufanya yaliyo maovu sana katika kondoo hawa. Umewafanya nini? Mkono wako na kusihi Bwana Mungu wangu, na uwe juu yangu na juu ya baba zangu. Bwana asifiwe sana. Daudi mtumishi wa Bwana alivyoona malaika yule amepiga nchi, nchi imepigwa, nchi imeharibiwa, akafika mahali akatazama juu, akamuona malaika wa Bwana ameshika upanga kwa wazi kabisa. Bwana asifiwe sana. Mkononi mwake. Mungu ana pande nyingi, ni Mungu wa rehema, lakini mkono wake ukiwa kinyume na wewe unaangamia. Mungu atuhurumie sana. Watu hawa wakamwomba Mungu, Mungu akagairi. Bwana asifiwe sana. Mungu agairi yale mabaya ambayo umetenda leo. Mungu agairi juu yako kwa jina la Yesu. Mungu akurehemu kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini haya utayajua tu wakati ukiwa umejaa Roho wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Roho wa Bwana ni muhimu ajae. Hata wale wanaofundisha waongofu wapya lazima mwafundishe habari za Roho wa Bwana.